Kijana, afadhali nilipokukuta hapa.
Kuna jambo gani basi?
Maana kijana ni mshenzi sana, unatembea na mke wangu bila ridhaa yangu.
Wewe unamuelewa? Mimi mkiona nimetembea naye muda gani? Akati mimi natoka zangu huku na brother tunaondoka zetu mtaani. Mimi mkiona nimetembea na muda gani?
Kijana, usitaki kunibishia, unajua nitakupiga ujue.
Sasa hivi unamuelewa kweli?
Subiria, subiria. Kaka, tusifikie huko.
Sasa wewe
Subiria, kaka, tusifikie huko. Tatizo nini?
Kijana, sikujui, hunijui.
Ni kweli kabisa.
Hujui ninapotokea wala ninapoendea. Na mimi sikujui ulipozaliwa wala ulipotokea. Ila huyu kijana ni mshenzi sana. Anatembea na mke wangu bila ridhaa yangu.
Yaani huyu anaonekana yupo kisharisha. Mimi nimetembea na mke muda gani?
Subiria ndugu yangu, subiria. Kuwa mpole basi, eh? Kwa hiyo kaka, baada ya kumfumania wewe na mkeo, wewe ulichukua uamuzi gani?
Nichukue mzigo wa nini? Huyu kijana ni mshenzi, anatoka na mke wangu sokoni moja kwa moja anafuatana mpaka karibu ya nyumbani. Mke wangu anakunja anaenda kwake, anaenda nyumbani na huyu ananyosha na safari zake.
Sasa ile jambo la kugombana hili. Sasa hapo kuna jambo la kugombana kwa hiyo tusalimiane njiani.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Usishangae kijana.
Sasa hapo wewe brother huyu mama huyu mtata.
Tena ana bahati.
Sasa ile jambo la kugombana. Kwa mimi
Yaani ana bahati, ningemuua mimi mshenzi huyu.
yake huyo kalibange kaziweka mbele sana kwenye maisha yake.
Achana naye ndugu yangu, tuondoke.
Eh, le monde part en couille. Non. C'est-à-dire,
Yaani sasa hivi nimetoka kumzingua mtu hapo kwa ajili yako.
Nani huyo tena mme wangu?
Nani unjua unatembea kila siku?
Kwani mimi umenikuta na mwanaume mme wangu?
Yaani mimi nina wivu kama nyegere.
Kwani hata hivyo nyumbani ushatoa shilingi ngapi?
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un
Mimi hata wazazi wako wanajua ukorofi wangu. Sijatoa mimi nyekundu na maana nimekuchukua bure. Allah.
J'ai du mal à imaginer ce genre de trucs là. Hein? J'ai même pas fini avec les.